Na habari za wakati huu, mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na wagombea udiwani 127 watupa karata ya turufu uchaguzi wa udiwani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres asikitishwa na mashambulizi ya anga nchini Myanmar. Na hapo baadaye katika michezo, bilioni 286 kujenga uwanja mpya wa michezo jijini Arusha. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa matukio na taarifa mbalimbali kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Wagombea udiwani 127 kutoka vyama 18 vya siasa wanatarajiwa kupigiwa kura katika uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22 za Tanzania bara unaotarajiwa kufanyika kesho tarehe 20 Machi mwaka huu. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Rufaa Jacob Mwambegele jijini Dar es Salaam wakati akitoa risala ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22 za Tanzania bara. Jaji Mwambegele amesema kuwa wapiga kura 128,157 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura watashiriki katika uchaguzi huo mdogo na jumla ya vituo 373 vya kupigia kura vitatumika. Aidha, ameongeza kuwa mpiga kura aliyepoteza kadi yake au kadi yake kuharibika ataruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala iwapo tu atakuwa ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na jina lake lipo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura. Serikali inaendelea kurekebisha na kujenga miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kauli hiyo ya serikali imetolewa mjini Dodoma na Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama alipokuwa akizungumza na wajumbe wa baraza la wafanyakazi katika ofisi hiyo.
Ni swala la chakula, kama ni swala la miundombinu, ofisi yetu imeendelea kuratibu na kutoa maelekezo kwa sekta husika ili tuweze kuwasaidia Watanzania. Ingawa yako maeneo mengine ambayo yameharibika sana, lakini serikali inaendelea kutoa miongozo namna ambavyo tunaweza kufanya urekebishaji na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zinazostahiki.
Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama ametoa wito kwa kamati za maafa katika ngazi mbalimbali pamoja na wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika kukabiliana na majanga mbalimbali. Na sasa tugeukie siasa za Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaja kusikitishwa na taarifa za mashambulizi ya anga yanayoendelea katika vijiji vya jimbo la Rakhine nchini Myanmar. Wakiongea na shirika la habari la AFP, wenyeji wa Myanmar wamesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha mauaji ya takriban watu 20. Mapigano yamelitikisa jimbo hilo la magharibi mwa Myanmar tangu jeshi la Arakan yani AA liliposhambulia vikosi vya usalama mwezi Novemba mwaka uliopita na hivyo kuvunja makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo yaliheshimiwa kwa kiasi kikubwa tangu mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021. Aidha, mzozo wa hivi majuzi umesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao huko Rakhine, ambako ukandamizaji wa kijeshi wa mwaka 2017 ulipelekea mamia ya maelfu ya Warohingya kukimbilia nchi jirani ya Bangladesh. Na sasa tugeukie medani za biashara na uchumi. Jumuiya za wafanyabiashara wa Rwanda na Zimbabwe zimejitolea kuendelea kuimarisha uhusiano wa kibiashara kufuatia ongezeko la asilimia 50 la biashara lililosajiliwa tangu juhudi za kwanza za ushirikishwaji wa biashara kati ya pande mbili. Hili limebainishwa kwenye kongamano la tatu la biashara la Rwanda na Zimbabwe linalofanyika mjini Kigali, likiwaleta pamoja viongozi na wafanyabiashara, wawekezaji wakuu wa sekta hiyo na maofisa wa serikali ili kuangalia maeneo zaidi ya ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji. Kongamano hilo la siku mbili ni jukwaa la mabadilishano na mitandao kati ya jumuiya za wafanyabiashara wa nchi hizo mbili lenye lengo la kuimarisha makubaliano yaliyopo baina ya nchi hizo mbili na kuandaa njia mpya ya uwekezaji na kuweka mifumo uwezeshi. Na sasa tufunge safari hadi nchini Uingereza.
Mpango wa Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak wa kuwapeleka nchini Rwanda wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini Uingereza ulikaribia kuwa sheria hapo jana mara baada ya serikali kutupilia mbali mabadiliko yote yaliyopendekezwa na baraza la juu la bunge. Mswada huo ambao ulipingwa vikali na mahakama za Uingereza zilizoamua kuwa Rwanda si nchi salama utarejeshwa tena bungeni hapo kesho Machi 20 ili kupigiwa kura. Aidha, ameongeza kuwa endapo itapitishwa bila kurekebishwa basi unaweza kuwa sheria mapema wiki hii. Sunak amesema ni muhimu kufanikisha mpango huo wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda kwa sababu nchi yake inahitaji kuweka vizuizi kwa wahamiaji wanaoingia Uingereza kinyume na sheria. Na sasa turejee hadi nchini Nigeria. Watu wenye silaha nchini Nigeria wamewateka nyara karibu watu 100 wakiwemo wanawake na watoto katika mashambulio mawili ya mwishoni mwa juma katika jimbo la Kaduna. Hayo yameelezwa na wakazi pamoja na msemaji wa polisi huko Kaduna, Mansur Hassan, aliyethibitisha tukio la Jumapili usiku katika kijiji cha Kajuru Station. Aidha, naye mkuu wa kijiji hicho Tanko Wada Sarkin amesema watu 87 ndio waliotekwa. Utekaji nyara unaofanywa na magenge ya wahalifu ambao baadaye hudai fidia umekuwa tukio la karibu kila siku nchini Nigeria, haswa maeneo ya kaskazini, huku mamlaka za nchi hiyo zikishindwa kukabiliana na vitendo hivyo. Na sasa tutamatishe uchambuzi wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Serikali imesaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Samia Suluhu Hassan utakaojengwa jijini Arusha na kugharimu shilingi bilioni 286. Akishuhudia utiaji saini mkataba huo hii leo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema dhumuni la kujenga uwanja huo jijini Arusha ni kwa ajili ya kuchagiza na kuchochea maendeleo ya sekta ya utalii hapa nchini. Aidha, Dr. Ndumbaro amesema kuwa uwanja huo una uwezo wa kubeba watazamaji 30,000. Pia utakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya watazamaji kuangalia shughuli zitakazokuwa zinaendelea uwanjani hapo. Ujenzi wa uwanja huu ni sehemu ya maandalizi ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tatu mwenyeji wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027, ambapo mataifa mengine yatakayoanikiza michuano hiyo ni Kenya pamoja na Uganda. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika uchambuzi wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Denis Samora. Uwe na wakati mwema.